Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii imwendee kila mume mwenye mke, ikiwa ataka mke wake awe ni mwanamke wa peponi. Ibn Abbas alimpa Ata ibn Rabah habari ya mwanamke mweusi aliyekwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke huyo alikuwa ana ugonjwa wa kuzimia au wa kifafa, na anapoanguka huwa anafungukwa na nguo kuonekaniwa mwili wake. Mwanamke akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inni asrau wa atakashaf fad'u Allah li, mimi nakuwa na kifafa naanguka, kisha baada ya hapo hufungukwa na nguo, watu wakaniona mwili wangu, niombee Mwenyezi Mungu aniondoshee. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ukitaka subiri utapata pepo. Mwanamke akamwambia nitasubiri, lakini baada ya kumwambia nitasubiri, akamwambia Mtume, walakini atakashaf, lakini nikianguka huwa nafungukwa na nguo, basi niombee nisifungukwe na nguo, nihifadhike. Mwanamke huyu anatupa darsa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua, akawa hafungukwi tena. Mwanamke anatupa darsa. Darsa ni kwamba japokuwa yeye yuanguka na ugonjwa, lakini lililokuwa la mkera ni kule kufungukwa na mwili. Akawa mwanamke amwambia Mtume, japokuwa nitasubiri kwa magonjwa haya, lakini niombe Mungu nisiwe ni wenye kufungukwa, niwe ni mwenye kusitirika kwa vazi lile ambalo kwamba niliokuwa nimevaa, kuonyesha ya kwamba ule ugonjwa unaposubiri wewe kama mwanamke unapopatwa na ugonjwa wote, kisha ukawa umejihifadhi kwa vazi lako lililo bora, ni kwamba ni alama ya mwanamke wewe kwenda peponi. Kinyume cha hapo, al-aksu sahihi, ukiwa ni mtu ambaye kwamba mwenye kudhihirisha vazi lako, ni alama ya mwanamke kwenda motoni. Kwa kuwa Mtume Muhammad alipokwenda Miraji akakuta wanawake wengi waingia motoni, alipouliza akasema nisaun ariyatun kasiyatun ariyatun mumillat wa fi ruhusihinna asnimatun ka asnimatil bukht, kwamba walioingia motoni ni wanawake ambao kwamba kasiyat ariyat, wako uchi, kisha kwenye vichwa vyao kuna kama nyundo ya ngamia, ile nywele unavyofunga, kuonyesha kwamba ni wanawake wa motoni wenye kuwa ni uchi, na wanawake wa peponi ni wale wenye kujihifadhi miili yao. Kwa hivyo kama mume wewe, mnasihi mke wako, kama wataka kuingia peponi, ajihifadhi vazi la kisheria alilowekewa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalal na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Achukue darsa kwa mwanamke huyu mweusi, japokuwa alikuwa ni mgonjwa na akasubiri kwa ugonjwa ule, lakini akamwambia Mtume Muhammad, wa inni atakashaf fad'u Allah li fadaa laha, lakini nikianguka hufungukwa na nguo, basi niombee Mwenyezi Mungu vazi langu lisifunguke. Bwana Mtume akamwombea na akawa ni mtu ambaye kwamba hafunguki tena, kwa kuonyesha kwamba unapojistiri ndio kwenda kwako peponi. Mwanamke ukitaka peponi au ukitaka kuwa mwanamke wa peponi, jihifadhi, vaa vazi zuri lisionyesha mwili wako, vaa vazi zuri lisiyosema njoo unichukue, njoo unibake, kwa sababu kuna mavazi mengine ukiyavaa ni kana kwamba ukuambia njoo unibake. Ndio hali ambazo kwamba tulizonazo. Wengi wanawake wanaobakwa ni kwa sababu ya mavazi wanaoyavaa. Mwenyezi Mungu atustiri kwa wake zetu, wawe ni wanawake wa peponi kufuata maamrisho ya Allah na vazi lililo la sitara, ili tuende tuwakute peponi pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asadallahu awqatakum ila liqa, fa shukran jazilan wa salamu alaikum wa rahmatullahi.